بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1439, katika darasa ya sera tulianza kikao kilichopita kuzungumzia Ghazwatul Ahzab, na tuligusa katika kikao kilichopita sababu iliyopelekea vita hivi kusimama, kisha tukataja makabila mbalimbali ambayo yalishirikiana katika vita hivi kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukataja kuwa jeshi hili kubwa lilikuwa tayari lipo njiani laelekea Madina. Ama Madina, habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya lile jeshi kuanza kutoka kuja Madina. Habari zilikuwa tayari zishafika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuchelewa, kwa sababu ni hatari kubwa ilikuwa imewakabili watu wa Madina. Akakusanya makamanda katika jeshi lake na watu wa shura, wakakaa wakashauriana, na ushauri uliotolewa ni ushauri wa Salman al-Farisi radhiyallahu anhu ardhah, kuwa katika ardhi yao ya Furs, wale Persians walikuwa wanapovamiwa na maadui namna hii hujichimbia shimo, wao wakawa katikati, wale maadui wakawa hawawezi kuwafikia. Na hii fikra Mtume sallam pamoja na masahaba wake wakakubaliana nayo. Na hapa tupata faida kuwa kiongozi atakikana mara nyingi akae vikao vya shura, pamoja na kuwa ana uwezo yeye wa kufanya kile anachokitaka na kukisema, lakini tuna mfano mzuri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa alikuwa haamui jambo peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake na kumwambia washawirhum fil amr, shauriana nao katika mambo unaotaka kuyafanya. Na Allah amewasifu waumini katika kitabu chake na kusema wa amruhum shura bainahum. Na hili ni jambo zuri hata nyumbani kwako wewe, hata nyumbani kwako usidharau ukasema ah, watoto tukweni watanifanya nini mimi, nitafanya nitakacho, sababu ni watoto, si ni wazaa mimi. Ah, fanya shura. Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa akioteshwa kumchinja Ismaili mara nyingi, na ndoto za mitume ni wahi. Alikuwa yuwaweza kumchukua Ismail moja kwa moja akafanya nini? Akamchinja, sababu ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala sema falamma balagha ma'ahu as-sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Tizama, ashauriana na mtoto mdogo, Miaka 11 12, amwambia mwanangu, mimi naoteshwa kila siku na ndoto za mitume ni wahi kuwa na kuchinja wewe, lakini wewe tizama waonaje? Fanzur madha tara. Sio kuwa ana khiari, lakini hapa tufundishwa jambo la kushauriana lina kheri kubwa sana ndani yake, huleta maelewano na watu kuwa karibu na kuwa kitu kimoja. Na mtoto akajibu, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin, fanya unachoamrishwa ewe babangu, na mimi insha Allah utanipata katika wale wenye kusubiri. Kwa hiyo waweza kukaa, na ndiyo maana nasema mara nyingine kwetu tunakoishi katika huu mujtama tunaoishi, utakuta mtoto amekuwa mtu mzima bado akili yake changa sana. Mtu ana miaka 20 lakini akili yake changa sana. Kwa nini? Kwa sababu hashirikishwi katika mambo ndani ya nyumba, hashirikishwi wala watu hawajali, ya mawazo yake hayana uzito katika nyumba. Bali si ajabu ile baba ndani ya nyumba, ile mtoto akasema, baba, mimi naona tufanye jambo fulani, ngoja uoe wako mke uwe na nyumba yako ndio uanze kuzungumza. Hivi hivyo wazi wazi. Sasa yule mtoto lini atakuwa atajiona yeye bado nani? Mtoto mdogo. Hivi kama tutakaja kuja kuzungumza huko mbele, Mtume wa sallama apeleka kikosi cha jeshi, amweke Usama bin Zaid kuwa kiongozi wa jeshi akiwa na miaka 17. Chini yake wako watu kama kina Umar bin Khattab, Ali ibn Abi Talib, Abu Bakr as-Siddiq, wako chini ya kijana wa miaka 17. Billah alaikum, hawa watoto wetu waweza kumpa jeshi na miaka 25 ama 20 hivi, mwambia sasa wewe hiki kikosi cha jeshi ongoza. Watu watacheza karata huko ama watakwenda kufanya futuhat. Ukishtuka wewe ile jeshi watacheza kiram. Ndio sasa hivi mkitoka hapa mtaona vijana wetu wenzetu wamekaa nje mabaoni, kazi yao wacheza kiram na kufunga basi, na usiku waoana kwenye makarata, waume wazima. Basi upuzi tu ndio tulokalia. Almuhim, tumetoka kuwa Mtume wa sallama alikuwa akishauriana na masahaba wake, pamoja na kuwa yeye ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam. Hakuna jambo lolote alikuwa alifanya isipokuwa akiwaita masahaba, pamoja na kuwa pengine jawabu analo tayari, lakini ili waone kuwa wao pia wameshirikishwa katika lile jambo. Tukisimama tusimame kwa pamoja, wala huwezi kuanguka katika jambo lako ukiwa ni mtu wa aina hii. Ushauri, tizama walivyokuja wa Salman al-Farisi, ambao hakuna mmoja alikuwa nao katika kichwa chake, sababu si njia ya Waarabu, ni njia ya Wafursi walikuwa wakifanya jambo hili. Moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha kila 10 katika masahaba wawe watachimba dhiraa 40, na tukataja kuwa ule urefu wa lile handaki walilolichimba lilikuwa ni mita 5544. Na mpaka leo ukienda kwa wale watu wenye kuijua Madina, atakuonyesha kuna barabara pale, atakwambia hapa ndipo palipochimbwa ile khandak. Ni urefu si padogo, zaidi ya kilomita 5 watu wachimba. Kila masahaba 10 dhiraa 40, upana wake mita 4.5, na kuna kina mita 3 na zaidi kwa urefu wa kina. Kisha ile michanga walivyokuwa wakichimba walikuwa wakiweka upande wao waliko, upande wa wale watu wa Madina, ili kuzidi kuongeza kizuizi. Lau kama mtu atataka kuruka atapambana na tifu tifu la mchanga mbele yake, atumbukia ndani ya shimo. Namna hii Mtume wa sallam na masahaba ndio waliweza kuweka kizuizi Makuraish wasiwezi kuifikia Madina. La sivyo, idadi waliokuwa nayo Makuraish pamoja na makabila mengine waliokusanyika pamoja na wao Ilikuwa ni zaidi ya idadi ya watu wa Madina, wakiwemo wazee kwa vijana, watoto, wanawake, wahesabiwe wote hawezi kufika idadi ya jeshi lililokuja kupigana dhidi yao. Arhamkallah. Tulitaja pia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alibashir kuingia katika kuchimba handaki. Na hapa pia tutapata faida. Usiwe wewe waamrisha tu na wewe umekaa kando. La, amrisha na wewe shirikiana na wenzako katika lile jambo. Ikiwa ni kazi mwaifanya basi msaidiane. Siwe hapa mimi nafikiria hapa wewe imamu wa msikiti, nafikiria hapa tusafishe hapa nje msikitini. Kisha wewe tukua fagio, wewe tukua hii bamba, wewe fagia, alafu wewe waketi waangalia watu pale. Funga mikono. Wewe waambia wenzako wafanye, wewe umekaa. Na kazi ya kujitolea. Hii kazi ya kujitolea, kuandikwa kazi, wajitolea. Wewe pia uwemo ndani, usaidie katika, isipokuwa ukiwa haiwezekani, imetaadhar masala mengine. Lakini aslan kiongozi ni kiongozi wa vitendo kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba wake wakachimba, na tukataja kuwa katika hali hii ya kuchimba katika munasaba huu waqa'at athnaa hafri al-khandaq ayat min a'lam an-nubuwah, kulitokea miujiza ambayo ni alama ya utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kuna visa ambavyo vimetokea katika hali ya kuchimba Khandaq vya ajabu sana. Tutaanza na kisa cha Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu wa ardhah. Sema inna kunna yawm al-khandaq nahfiru, siku ya Khandaq tulikuwa tukichimba, yani masahaba wachimba. Fa'aradat kudyatun shadidatun, mara kukatokea jiwe kubwa sana, mwamba ule kubwa sana. Faja'u ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqalu hadhihi kudyatun 'aradat fi al-khandaq. Wakaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwambia Rasulullah, hii sehemu ya ardhi ni ngumu sana, hata ukapiga sururu hapo haingii, ngumu sana. Qala ana nazil. Mtume sallam akasema mimi nalijia hilo jiwe, mimi naja, nikaeni kando nipeni. Thumma qama wa batnuhu ma'subun bihajar. Mtume sallam akasimama ikiwa tumbo lake amelifunga mawe mawili kama tulivyotaja jana, kwa njaa. Qala walabithna thalathata ayamin la nadhuqu dhawaqan, tulikaa siku tatu hatuonji chakula, hakuna chakula, siku tatu mfululizo, ikiwa ni maji ni maji tu, lakini hatuna chakula. Kwa hiyo watu hawana nguvu ya kuweza kuvunja hawana. فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم المعول فضرب فعاد كثيبا أهيل. Mtume sallama akachukua yeye ile sururu, kile chombo cha kuchimba kile, akapiga mara moja peke yake, jiwe lote tusema likaregea kama mchanga laini sana, mara moja tu, alayhi salatu wassalam. Jabir asema faqultu ya Rasulullah idhan li ila albayt. Alikuwa amemuona Mtume sallam na ile ndaa iliyompata Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Akamwambia Rasulullah, naomba ruhusa niende nyumbani, lakini hakumwambia enda kufanya nini, sababu hajui uko nyumbani kuna kitu ama hakuna. Naomba ruhusa nikimbie nyumbani mara moja. Mtume sallam akampa ruhusa Jabir, akatoka. Qala faqultu limraati, Akamwambia mke wangu, raaitu bin nabii sallallahu alaihi wasallam ma fi dhalika sabrun fa indaki shay'un, mmemuona Mtume sallam na njaa, siwezi kusubiri, kuna kitu hapa nyumbani tumpelekee akale. Hakuzungumza kuwa enda kula yeye, ni kuwa amtakia Mtume sallam na yeye ana njaa, lakini bora mimi nikae na njaa, lakini si Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna kitu hapa ili nimpelekee Mtume sallam akale. Faqalat indi sha'irun wa anaqun, kuna sha'ir kama ngano zile zikipondwa, na kuna kibuzi kidogo cha kike hiki ndio kilobakia, tukichinja tumpelekee. Qala fadhabahtu al'anaqa wa tahantu ash-sha'ira hatta ja'alna al-lahm fi al-burma, nikamchinja au nikakichinja kile kimbuzi kile kidogo, nikausaga ule unga wa shair. Ile nyama ilipotiwa ndani ya chombo kile, ndani ya sufuria yapikwa, mimi nikatoka, mambo tayari sio. Thumma ji'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wal-ajin qad inkasara, kajia kwa Mtume sallam na unga ule tayari ushakandwa, ni ushaekwa tayari, ushapikwa kule, ushaiva na nyama iko juu ya moto. Faqultu tu'ayyimun li, na chakula kidogo, hata si ta'am, tu'ayyim kidogo na chakula. Faqum anta ya Rasulullah wa rajulun wa rajulan, simama wewe ya Rasulullah ubebe pamoja na wewe mtu mmoja au wawili peke yake, maana kile kilichoko kule hakitoshi, kichache sana. Qala kam huwa, Mtume salama akamuuliza kuna nini huko? Fadhakartu, akamwambia kuna kijibuzi nimekitinda kidogo na unga kidogo, tumetengeza mkate. Faqala kathirun tayyibun, chakula kingi hicho tena kizuri. Qul laha la tanzi'u al-burma, mwambie asishushe ile sufuria kutoka juu ya moto, awache vile vile, wala asifungue, awache vile vile. Wala al-khubza min at-tanur, wala asiutoe ule mkate kutoka katika ile tanur, hata atia, mpaka mimi nije mwenyewe. Kisha akasema Mtume sallama, qumu, jeshi zima twendeni. La ilaha illa Allah, jeshi zima la watu 1000, twendeni jamani, haya haya, watu waache kazi, twendeni tukale. Faqama almuhajirun wal ansar, wakasimama muhajirun na ansar. Qala fadakhaltu alaiha, nikaingia kwa mke wangu, mimi nikuja haraka, nikaingia kwa mke wangu. Mkewe ashaona kule kuna umma waja. Faqalat wayhak, ole wako ya Jabir, jaa an-nabi sallam wal muhajirun wal ansar wa man ma'ahu, wote washakuja hapo wote. Lakini akamwambia hal sa'alak, ankuuliza Mtume sallam tumpika nini hapa, sijakawa fikiria tumepika vitu vingi sana. Qultu na'am, mimi namueleza Mtume sallam tumpika nini. Huyu mama akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, ikiwa amekuuliza basi yeye ajua zaidi kwa nini amekuja na umma. Nahnu qad a'lamna bima indana, sisi tushajitangaza kile tulicho nacho. Mtume sallam kuja na watu ni yeye wajua zaidi kwa nini amewabeba. Mtume sallam alipofika pale akaingia yeye jikoni, sufuria liko vile vile halijafunguliwa na mkate umefunikwa vile vile katika tanuru. Faqala dkhulu wala tadaghatu, ingieni polepole kundi baada ya kundi, msibanane bwana, ingieni polepole kundi kisha la pili mpaka mwisho. Faja'ala yaksiru al-khubza wa yaj'alu alayhi al-lahm, Mtume sallam akawa yuwavunja ule mkate, awakatia katia, aweka juu yake nyama, kisha iwafunika ile sufuria na tanuru. Anapomaliza kuchukua iwafunika. Wayuqarribu ila ashabihi thumma yanzi'u, Kisha yeye ndio anayewapa masahaba wake, kuleni, wala wakimaliza waondoka. Falam yazal yaksiru hatta shabi'u wa baqiya minhu. Mtume sallama akaendelea na kazi hii mpaka wakashiba kisawasawa wote. Usitudanganye waweza kufanya hivyo, utalisha watu chicha wewe. Hii ni katika muujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala hakuna sura usomo chakula kikawa kingi, usidanganye ati kuna kisomo kikipigwa labda uongeze chicha, nasema katika mtele watu wakae wale hizo chicha, lakini uongo. Chakula watu wakiwa wengi, wewe pika kingi tu, pika kingi kwa idadi ya wale watu waliokuja. Lakini huu ni muujiza Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nao, ni hasa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam akawalisha jeshi lake zima alayhi salatu wassalam, na kukabakia. Faqala kuli hadha wa ahdi, akamwambia mke wa Jabir, sasa kula wewe hii, kisha kilichobakia uwape na jirani, utoe tena ikiwa kuna wengine wataka, toa zawadi. Fa inna an-nasa asabatuhum majaa, watu wamepatwa na njaa. Na hili si moja peke yake. Dada yake Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu jaat bihafnatin min tamrin ila al-khandaq litughaddiya bihi abuhu wa khaluhu, au liyataghadda bihi abuhu wa khaluhu. Dada yake Nu'man ibn Bashir alikuja na tende kidogo hivi katika mkono, amletea baba yake na mjomba yake wapate kula. Mtume sallama akamwona akipita, famarrat bi Rasulillah sallam fatalaba minha tamr, akamwambia hizo tende zilete. Wabaddadahu fawqa thawbin, kisha akazimwaga zile tende juu ya kitambara hivi. Thumma daa ahla al-khandaq, kisha akawaita masahaba wote, jamani njooni, kuna chakula hapa. Faja'alu ya'kuluna minhu waja'ala at-tamr yazid, ikawa wala badala ya zile tende kupungua zazidi zile tende, kila wakila yazidi. Hatta sadara ahlu al-khandaq anhu, mpaka wakashiba wote wakala mpaka wakamaliza. Wa innahu yasqutu min atraf ath-thawb, wamaliza kula na bado zile tende zaanguka katika pembezoni mwa ile nguo. Alayhi salatu wassalam. Al-Bara ibn Azib radiyallahu anhu wa arda asema, lamma kana yawm al-khandaq عرضت لنا في بعض الخندق صخرة لا تأخذ منها المعاول. Al-Bara ibn Azib aeleza tena, tulivyokuwa tukichimba katika vita vya Khandaq, kulizuka mwamba wa jiwe kubwa sana. Vile vifaa tunavyovitumia kuchimbia haviwezi kuvunja mwamba kama ule. Fashtakaina dhalika li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tukaenda kumshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fajaa wa akhadha al-mi'wala faqala bismillah. Mtume sallama hamkallah akachukua kama sururu ile kile chombo cha kuchimbia, akasema bismillah. Thumma daraba darbatahu, akapiga kwa nguvu katika lile jiwe au ule mwamba. Waqala Allahu akbar u'titu mafatih ash-Sham, Allahu akbar, nimepewa funguo za Sham, bimaana umma wangu watatawala Sham. Wallahi inni la anzuru qusuraha al-humra as-saa, wallahi mimi naona yale makasri mekundu ya Sham saa hii mbele ya macho yangu nayaona. Na hizi ni bishara alikuwa Mtume sallam akiwapa masahaba ili wasivunjike moyo katika hali kama ile. Na hivi ndivyo anavyokuwa kiongozi. Wewe waongoza watu mfika mahali, jamaa tushakufa hapa, hakuna usema. Sasa wewe waongozea nini watu? Kiongozi ni yule ambaye waona mahali hapa tumekwisha na bado waambia hapa twapita, kumbe yajua ndani ya nafsi yake kuwa hapa hakuna kitu.
Lakini angalau wale wenzako uwape moyo, si wewe wafika. Mtume sallama ajua hali hii ni nzito waliokuwa nao masahaba, na ndio maana utaona mara nyingi azungumza maneno ambayo yawatia moyo masahaba ili wazidi kufanya kazi kwa nashati, wawe na subra zaidi. Awatajia mambo ambayo yatatokea kweli, lakini yako mbali. Kwa sasa tuko katika shida nyingine hapo. Ni kweli ummati Muhammad watafika waichukue. Kwa nini ataja mambo haya? Ili wajue kuwa bado nyinyi ndio mtakuwa watawala, wala hili jambo halitakuwa ndio mwisho wenu. Kwa masahaba wakawa waingiwa na himma na wazidi kuwa na subra kwa bishara hizi alizokuwa akiwapa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma daraba athaniya faqata'a akhar, mara ya kwanza alipopiga thuluthi ikaenda, sasa thuluthi ya pili. Faqala Allahu akbar u'titu mafatiha Faris. Allahu akbar, nimepewa funguo za Faris, Persians, kina Kisra huko, sisi tutakuja kuwatawala. Wallahi inni la ubsiru almadain alabyad al'an. Akawa yozungumzia kuwa yuwaona wakati ule alipokuwa pale sehemu ya Faris na yale majumba yao meupe ayaona. Thumma daraba athalitha, ya mwisho akapiga, qala bismillah faqata'a baqiyat alhajar. Akasema bismillah, akakata kilichobakia katika lile jiwe. Faqala Allahu akbar u'titu mafatih al-Yaman, nimepewa funguo za Yaman. Wallahi inni la ubsiru abwaba Sanaa min makani, naiona milango ya Sanaa hapa ndipo. Kwa Yaman pia tutaitawala. Kwa maneno haya ikawa masahaba moyo wao wazidi kuwa na nguvu na kuwa na motisha katika kuwa tayari kusimama kuunusuru Uislamu, wakiwa wajua kuwa nusra iko njiani. ولما كانت المدينة تحيط بها الحرات والجبال وبساتين من النخيل من كل جانب سوى الشمال، na kwa kuwa Madina ilikuwa imezungukwa na majabali, imezungukwa na ardhi ambayo ni ya mawe. Na wewe inshallah Allah akikujalia ikiwa ujenda, ukienda Madina njiani utayaona haya majabali, ardhi nyingine haitembeleki kwa mawe yale, kama volcanic, ile ardhi kama volcano imepita juu yake, yale mawe huwa very sharp, ya kusharp sana. Yani lau kama utapita na farasi wamkata kwato, huwezi kuvuka. Kwa Madina ilikuwa imezungukwa hivyo, ikawa hii ni kwa salih ya Waislamu walioko Madina, isipokuwa upande wa kaskazini shamali. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يعلم أن زحف مثل هذا الجيش الكبير ومهاجمته المدينة لا يمكن إلا من جهة الشمال. Na Mtume صلى الله عليه alifahamu kuwa jeshi hili kubwa haliwezi kuingia isipokuwa kwa upande wa kaskazini, ndio njia kubwa ya kuingia wapi? Madina. Kwa kuwa jua hivyo, ittakhadha al-khandaq fi hadha al-janib, akaweka lile handaki katika sehemu ile. Waislamu wakawa waendelea kuchimba mchana mzima, jioni ndio wapumzika. Hatta takamala al-khandaq hasaba al-khitta, mpaka lile handaki likakamilika kama walivyopanga, kamili kabisa. Kabla an yasila al-jaysh al-wathani al-aramram ila aswar al-Madina, na hii ni kabla ya kufika lile jeshi kubwa, kabla ya kufika katika kuta za Madina, kabla hawajafika Madina wao washamaliza kuchimba Khandaq. Makundi mbalimbali ya makabila mbalimbali, naam, yakafika mpaka Madina. Waumini walipoona yale makundi yamefika katika sehemu kama ile, Allah subhanahu wa ta'ala aeleza katika kitabu chake namna walivyokabiliana na ujio ule. Qala Allah ta'ala: ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. Walipofika yale makundi mbalimbali, waumini wakasema haya ndiyo yale waliotuahidi Allah na mtume wake. Kweli sisi tukishikamana na hii dini watu watasimama wote dhidi yetu. Angalia kufaru na washirikina kutoka sehemu mbalimbali, wote wamekuja kwa ajili ya kutupiga sisi vita. Wallahi wamesema kweli Allah na mtume wake, sema kweli, na wala hilo halikuwazidisha wao isipokuwa iman na kujisalimisha zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kinyume wanafiq ambao walikuwa na nafsi dhaifu sana, bali hilo hawakulionea raha la kuwa watapata himaya. Wao walikuwa watakawavamiwe wauawe haswa, na wao wangelikuwa wale watavamia watajitokeza wazi wazi waseme sisi mwenzenu, sisi hatuko nao hawa. Wangelizungumza, manake wayazungumza kwa siri, kwa siri. Wa idha laqu alladhina amanu qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum inma nahnu mustahzi'un. Kwa hivyo walikuwa wayasema kwa siri. Sasa iweje kufaru wawe na nguvu juu ya Waislamu? Watasema wazi wazi bila ya kuogopa, sababu tayari wana himaya pale. Waliyazungumza yale kwa kuona uoga, wakayazungumza kwa siri. Wanafiki upande wao Allah subhanahu wa ta'ala pia akaonyesha vile walivyokuwa. Wa idh yaqulu almunafiquna walladhina fi qulubihim maradun ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura. Wale wanafiki walio na maradhi katika nyoyo zao walipoona makundi ya majeshi na wakiangalia hivi wakuta masahaba walikuwa na hofu kweli, jeshi kubwa limewavamia, walikuwa wakifanya istihza na maskhara kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akichimba pale lile jiwe gumu wasema nini? Allahu akbar, u'titu mafatiha ash-Sham, u'titu mafatiha Faris, u'titu mafatiha al-Yaman. Wenak min Faris wal Yaman وفيان والشام. Hapa Madina sisi tukaa hivi, mtu atakwenda kwake nyumbani hawezi. Utaweza wapi uko Sham na nini? Ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura. Wasema Allah na mtume wake hawakutuahidi isipokuwa ahadi ya uongo tu. Tutafika Sham sisi. Allah Allah, hapa Madina tusalimike hapa tulipo. Wakawa wafanya istihza kama hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka pamoja na jeshi la wafuasi wake katika masahaba 3000. Faja'alu dhuhurahum ila jabal Sala' fatahassanu bihi, wakaweka maungo yao katika Jabal Sala'. Na ni jabali paka leo lipo, ukienda Madina utaliona pale, ndio walipokaa. Kumejengwa jengwa misikiti pale, nafikiri waita masajid sab'a, lakini haitumiki ile msikiti, midogo midogo tu. Pale ndio wakaweka maungo yao, bimaana maadui wakawa wako mbele, wao wamesimama watizama, na katikati yao kuna nini? Kuna shimo kubwa, handaki. Wastakhlafa ala almadinati ibn Ummi Maktum, Mtume sallam akamwacha Madina ibn Umm Maktum. Wa amara bin nisa'i wadh-dharari faju'ilu fi atam almadina, akaamrisha wanawake na watoto wawekwe kule katika majumba ya juu ya Madina, wakawa wamehifadhika katika sehemu kama hiyo. Na biidhnillahi ta'ala tutakuja kueleza kuwa mbele kuwa Mayahudi wa Banu Nadhir waliweza kuwakinaisha Banu Quraidha ili wavunje ile ahadi yao walioahidiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watakapovunja ahadi watakwenda kule nyuma kuvamia wanawake na watoto. Na hili ndio litazidi kuwatia wasiwasi Mtume sallam Na masahaba kuwa kwa nyuma tuvamiwa na hapa mbele tuna wasiwasi na hili jeshi kubwa lilokuwa hapo mbele, lakini kuna butula ya ajabu sana itafanywa na mama wa zaidi ya miaka 60, Safiya radhiyallahu anha, ammati nabii sallam. Kile nitakuja kueleza kwa umakini biidhnillah ta'ala tutakapofika hapo, ingawa yeye ndio alikuwa sababu ya kuwarudisha Mayahudi waoga wasiweze kuingia kwa kina mama. Muona kina mama wetu wakiwa miaka 60 wako vipi? Mshawaona? Siwezi mwanangu hata kutembea, ashika kiuno, sio? Lakini sivyo walivyokuwa wanawake wa kisahaba. Mwanamke wa zaidi ya miaka 60 apanda juu ya nyumba, aona Myahudi azunguka, ataka kujua kuna waume humu ama hamna. Atafanyaje? Naye ni mwanamke. Akashuka na kisu akamnyemelea yule Myahudi. Yeye akaingia ndani yule Myahudi, wenzake wako nje wasubiri nini? Jawabu. Jawabu waambia kuna waume ama hakuna. Kama hakuna waume sisi tuvamie. Yule mama akamnyemelea, akamshika, akamkata kichwa kama mbuzi. Si wale wamekaa nyuma kule, akapanda juu yuwaone hivi, akarusha kile kichwa katikati yao. Tabaki Yahudi hapo. Wallahi abaki na uoga waliokuwa nao. Jamaa wakafumkana wote mbio sana, wakajua huku kuna waume huku, kumbe ni nyanya ana miaka 60 na ndio awa sababu ya kule nyuma biidhnillahi taala kunusurika na kuhifadhika. Na ni wanawake tu, sio? Hii ni katika vita. Sisi leo, hebu mpe kijana achinje mbuzi hapo, watakuweka mtihani hapo. Mwambie kijana, hebu chinja, wacha mbuzi, kuku atandona huyo. Basi tufanyeni da'wa. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.